Ananikosha sana kuendelea kufumua vigogo.
Na imekuwa ni kama kawaida kwako.
Ni kawaida kwake, yani asipowafunga asikii raha popote ambako anakutana nao, iwe ni Kulwa au Doto, kwa sababu anasemaga nikimpiga Kulwa peke yake Doto anaona wivu, nikimpiga Doto peke yake Kulwa anaona wivu. Kwa hiyo anawashughulikia wote. Leo pamoja na kwamba hajafunga Feisal, amefunga goli indirect. Imepigwa pasi moja ngumu sana na Feisal Salum Abdallah, alafu ananikosha kijana mpya ndani ya kambi ya Azam Football Club, anafanya vitu ambavyo mashabiki wa Azam FC wanataka kuona. Naomba niwaambie kwamba maumivu yakizidi, pata ushauri wa daktari.
Hii sare umeifurahia kwa namna gani?
Mimi sijafurahia sare, mimi nimefurahia kitu walichokifanya wanaume 11 waliovaa jezi nyeupe na goldi, pamoja na kuvutwa vutwa mashati na kwenda nginja nginja kote kwenye mechi nzima. Hawajakata tamaa, wanajua tumeibeba bendera ya Jamhuri ya Muungano wa Azam Football Club, na ni lazima mashabiki wetu waliokuja kutusupport wasiondoke vichwa chini leo. Kwa hiyo mimi binafsi sina chochote nilichofurahia kwenye mechi zaidi ya spirit kubwa ambayo wameonyesha wachezaji, na niwaambie wachezaji kwamba mashabiki wa Azam FC na sisi ndio kitu tunachotaka kukiona kwao, kuanzia asubuhi, mchana, jioni.
Tunaviinua.
Akipanda kitandani Simba vile, akipanda kitandani Yanga vile, akipanda Namungo Pamba, wote utaratibu ni ule ule. Kama umeamua kuwa ngariba asubuhi, basi jue ni mchana na jioni, hata usiku ukienda kulala hivyo hivyo. Ndio kitu ambacho tunataka wakifanye. Tunawategemea kwa kila kitu, kwa sababu furaha za mashabiki ziko kwao, na wao watapata furaha, wataendelea kupata confidence, waendelee kujiamini zaidi kwenye mechi, kila mechi inavyozidi kusogea, kwa sababu winning spirit inatengeneza kujiamini zaidi. Ndio kitu ambacho tunajaribu kukitengeneza kutoka kwao. Kwa hiyo yale masuala ya kuambiana okay, good game, good game, hata kama wamepoteza, ni tabia ambayo tumeiacha kama viongozi. Sasa hivi ni tit for tat, kama tudinu tudani.
Namna hiyo.
Inavyokuja ndio inavyorudi hivyo hivyo.
Na ndio tuseme under 17 kwamba hizi pia ni salamu kwa hao wengine ambao mtakwenda kukutana nao.
Kwani una mashaka na sisi tukikutana nao?
Nauliza.
Mnakumbuka matokeo yao ya raundi ya kwanza?
Wanakumbuka vizuri, wanakumbuka.
Kwa hiyo ni mtaendelea pale mlipoishia.
Si utaratibu.
Hana hadhi, hana hadhi ya kuulizwa na wewe, achana naye.
Big match tunatoa big match. Sisi tukipata big match tunatoa big match.
Hana hadhi ya kuulizwa na wewe.
Unavunja heshima waandishi wa habari.
Ehe.
Sawa.
Una ulinzi. Hasa maji.
Tunajiajiri wenyewe maji.
Na vijana wangu hapa, tukishindwa kwa nguvu tunadili na wewe kimila.
Naam.
Alafu kuna ile ya Ahmed Ally kusema kwamba leo ungelia mara mbili zaidi ya ile uliolia Pamba.
Siwezi kufundishwa na watu ambao, siwezi kuzungumzia watu wanaofundishwa adabu chooni na watu wao. Kwa hiyo siwezi kumjibu wala sina comment yoyote kwenye hilo.
Marhaba, marhaba.
Siwezi kuzungumza juu ya mtu ambaye anafundishiwa huko alikofundishiwa chooni.
Huyo anatumia akili zake. Wale
Naam, naam,
Kwa hiyo no comment, wala siwezi kumzungumzia.
wengine wale wanafuasi wana memekadi.
Tumgusie pia Zidane Sereli, alikuwa na mwendelezo mzuri.
Mchezaji wa mpira wa miguu huyo Zidane Sereli. Kwanza hamna Zidane Fara, hamna Zidane Bwege. Hiyo Zidane sio jina la kujibandika, ni jina ambalo amepewa na mzee wake, mzee Sereli, anaitwa Zidane, na ushahidi unasema kwamba anafurahishwa na namna kiungo Zinedine Zidane anavyocheza, nahodha wa heshima wa timu ya taifa la Ufaransa, mwenye asili ya Afrika, nyumbani Morocco, sijui Algeria, hata sijui, sikumbuki, na raha zangu mimi, umeelewa?
Haina haja, haina haja.
Sijui namna ambavyo unamtengeneza mtoto wako ndo anavyokuwa.
Kikubwa namjua
Sawa. Zidane ameanza kuaminiwa mapema akiwa mdogo. Mzee wake pengine alikuwa anamtrain anafanyaje, lakini confidence ambayo anaipata pengine kutokana na jina lake, pressure ambayo anaipata kutoka kwa mashabiki wa timu yake na mashabiki wa timu pinzani, timu ambayo anacheza, anajua kwamba anapaswa kudeliver, na alhamdulillah amefanya kitu ambacho Watanzania wote walikuwa wanataka kuona leo, hasa mashabiki wa Azam Football Club.
naam.
Tumewajibu kwa nini alisajiliwa kimkakati dirisha dogo, na tunamwombea kheri na afya njema. Watu wataona vitu sana.
Insha Allah, insha
Waliokuwa wamemisi Sheikh Ibwe Diakite, leo wamemuona Sheikh Diakite
naam.
Nyingine.
amegusa mali, anatema kulia, anafukia kushoto, sukari guru, anaweka asali, watu wanalamba namna hii.
Nzi hao.
Umeelewa sio? Utamu utamu.
Kuna zile picha tuliziona kabla ya mchezo kuanza, mkiwa wamekaa pale viongozi wa bodi na wachezaji. Pengine kuna ahadi yoyote ilihusika ili kuchagiza tu matokeo ya ushindi kwenye mchezo wa leo?
Sisi tuna bajeti yetu maalum, bonus ya kila mechi ndio ambayo wachezaji wetu wanaingia uwanjani kwenda kupambania. Hizi ambazo mnasikiaga fununu ni wakati tajiri amefurahi zake tu kwamba jamani, jana mlinifanyia kazi nzuri, 100 hiyo hapo, hebu pumzisheni kidogo nafsi, mwagilieni.
Yes.
Moyo, umeelewa sijui, lakini sisi tuna bajeti yetu constant kabisa ambayo iko ndani ya club ya kila mchezo. Yaani hatuwezi kucheza na Namungo tukashinda mechi mkapewa labda bonus 500,000 au 300,000 au 200,000 alafu ikabadilika kwa sababu umecheza na Kuru au Doto ikawa milioni 1. Haijawahi kutokea kwetu unless tajiri mwenyewe amefurahi anaweka hapo.
Bajeti ni ile ile.
Kwa nini hatutaki wachezaji wetu wazipe umuhimu baadhi ya mechi alafu mechi zingine waziangalie kawaida? That's the spirit.
Kwa mashabiki wa Azam?
Kwa mashabiki wa Azam, huu ni mwanzo na tumeendelea kuwa na wakati mzuri. Nafikiri hii iwe ni motisha kwamba inawezekana kufanya vizuri mechi zinazokuja, inawezekana kusekiwa nafasi ya Champions League na inawezekana kuendelea kuwa na wakati mzuri na kocha Rachid Taoussi. Amebadilisha timu yetu, inaendelea kucheza vizuri. Mind you, hajawa na pre-season na timu, ni timu ambayo amekuja ameichukua tu katikati. Kwa hiyo chochote unachokiona ni matashi ya mtu ambaye ni mtaalamu akijaribu kutengeneza timu ikae kwenye nyakati ambayo anadhani ni nzuri. Kwa hiyo we're very proud of our boys, tuendelee kuwasapoti, tukutane mchezo unaofuata. Asanteni sana.
Na kwenye mechi za kawaida ile ile
Mashabiki leo idadi imekuwa kubwa kidogo, pengine kuna nguvu gani zaidi ambayo unahisi imewaita kuja uwanjani?
Sisi Azam FC tuna mashabiki wengi.
Wengi wanasema mashabiki wenu sio halisi.
Sisi mashabiki wetu ni wengi wa Azam FC. Waandishi wa habari na baadhi ya mashabiki wa timu zingine ndio wameamua kuwashusha kwamba ni mashabiki wa kawaida. Kwa hiyo we are very proud of our fans. Thank you very much.
Pamoja sana.